Wait here for a day until they come back. Come back.
What have you been doing? Look at me. I said, what? What have you been doing? What have you been doing? Look at me. Look at me.
Oh yeah. Here we go. Ushawahi kukutana na familia ambayo baba mkali na mama mkali, wazazi wote ni wakali kupitiliza? Yaani watoto wakikosea tu kidogo basi balaa wanalo. Kipigo ambacho utakipata ni zaidi ya mbwa koko mdomo juu. Wanandoa wao walibahatika kupata mapacha wawili wa kike. Kulu waliitwa Angel na Doto waliitwa Ana. Kwa sababu ya mateso na manyanyaso waliokuwa wanayapitia watoto wao kutoka kwa wazazi wao, Angel akaamua kujinyonga ili kukiepuka kikombe cha mateso ya wazazi wake. Hivyo akabaki Doto ambaye ni Ana. Ukiacha manyanyaso ambayo anayapitia Ana, lakini pia binti huyu ana tatizo ambalo linaitwa autism au kwa Kiswahili wanaita usonji. Usonji ni changamoto ya ukuaji ambayo hutokea pale ambapo ubongo hufanya kazi kwa namna ya tofauti. Mtoto hupata changamoto hii anapokuwa tumboni na dalili huonekana kuanzia umri wa miaka 3 na kuendelea. Watu ambao wanakuwa na usonji wao wanakuwa na changamoto mbalimbali. Mfano, kuna wale hata kuongea hawawezi kama ilivyo kwa huyu Ana, na wengine hupenda kujitenga na kushindwa kuchangamana na wenzao kutokana na matatizo katika mfumo wao wa mawasiliano, na hata ikitokea wamechangamana basi huleta ugumu katika kuelewana na watoto wenzao. Hadi hapo utakuwa umeelewa nini maana ya usonji. Ana akiwa ametulia chumbani kwake na mkononi ameshika kisu, anawaza kwenda kuwachinja chinja wazazi wake na ili bisu, maana amechoka na manyanyaso. Kula kwenyewe mpaka waamue wazazi. Wasipoamua kumpatia chakula, kuna wakati anakaa siku 2 bila kula, na hata wakimpa ni kwa masimango, mara wamuite ni mtoto aliyelaaniwa. Kuna wazazi ni makatili balaa. Ni hapa ndipo yule dadake aliyefariki akawa anakuja kumsaidia mdogo wake. Ile babake anaondoka tu, picha Angel ikaenda kumgonga babake kwenye kichogo. Kichogo kikavimba kama mwiko. Moja kwa moja babake akajua ni Ana ambaye amemgonga na hiyo picha. Ana analia, anatamani kusema sio mimi ambaye nimefanya hivyo, lakini ndio hivyo tena, mtoto kuongea hawezi. Wakachukua tepu na kuanza kumfunga midomo, miguu na mikono, hadi macho walitaka kumziba, lakini wakamwacha. Wanaondoka tu, Angel akaja kumfungua mdogo wake tepu ya mdomoni. Anaogopa kumfungua zote, maana wazazi wake wanaweza kagundua, hivyo akamtoa mdomoni tu. Walau kwa sasa Ana anapata msaada kutoka kwa Angel. Usingizi ukamchukua akalala. Ni asubuhi kumekucha. Sauti ya mamake inasikika ikisema, we mpumbavu, hebu amka nikupeleke shule. Mara ya kwanza Ana alikuwa anasoma shule fulani hivi, lakini kutokana na uonevu ambao alikuwa anafanyiwa na wanafunzi wenzie, wazazi wake wakaamua kumwachisha shule kwa muda. Leo hii anapelekwa kwenye shule mpya aliyotafutiwa. Katika shule hii ambayo ameletwa Ana, pia kuna wanafunzi watukutu ambao wanapenda kuwafanyia wenzao dhihaka, na saizi hapa wanazungumzia ujio wa Ana, wanamtamani balaa. Mama Ana akaenda kuonana na mkuu wa shule na Ana akabaki hapa nje. Wanafunzi watukutu wakamfuata Ana, wanataka wamletee zogo, lakini kwa bahati nzuri kuna mwalimu msaidizi alikuwa anashuhudia kila kitu ambacho kinaendelea hapo nje. Akatoka fasta kabla mambo yajaharibika. Anasema, wewe Keti, hebu sogea hapa. Ulikuwa unataka kufanya nini? Ama unadhani nilikuwa sikuoni? Mbona mnakuwa na roho mbaya hivyo? Yaani mnashindwa hata kumuonea huruma mwenzenu, na wakati ana matatizo ya usonji. Huyu mwalimu anaitwa Elena. Ni mwalimu ambaye ana roho nzuri sana, huwa hapendi kuona mtu anaonewa. Mamake Ana ameshamkabidhi Ana kwa mwalimu mkuu, lakini kabla hajaondoka akampiga mkwala binti yake. Akaambiwa, ole wako uambie walimu wako vile ambavyo huwaga tunakufanya nyumbani, utajuta na wewe utamfuata dada yako kuzimu. Ana rasmi sasa ameanza masomo kwenye hii shule. Atakuwa chini ya uangalizi wa mwalimu Elena ambaye atakuwa akimfundisha kwa ukaribu na kumpatia msaada wowote ambao atakuwa akiuhitaji. Kuna michoro Ana anajaribu kuichora ili kumwelezea Elena kile ambacho huwaga anafanyiwa na wazazi wake nyumbani, yaani unyanyasaji. Elena amegundua kuna kitu anaambiwa, lakini sasa kwenye kugundua ni kitu gani ambacho anaambiwa hapo ndo shida. Kengele imegonga kuashiria muda wa kurudi nyumbani umefika. Elena ameenda na ile michoro ambayo ameichora Ana ili kumuonyesha mwalimu mkuu kama anaweza kung'amua chochote kuhusiana na hii michoro. Mwalimu mkuu naye chenga tupu ameshindwa kung'amua chochote kuhusiana na hii michoro. Eti anasema michoro ya kawaida tu na haina maana yoyote ile. Japo ambacho anamaanisha Ana kuna hiyo michoro ni manyanyaso ambayo anafanyiwa nyumbani kwao. Hivyo anaomba msaada kutoka kwa walimu wake. Da, maskini ya Mungu, angekuwa na uwezo wa kuongea angewaambia kwa mdomo, lakini ndo hivyo tena hawezi kuongea. Anajaribu kuwaambia kwa kutumia michoro, lakini hakuna kitu ambacho ameweza kuking'amua. Amefika tu kutoka shule wala hajabadilisha nguo wala kupumzika. Anaambiwa akachemshe chai. Akachemsha akapeleka. Mamake anapokea chai huku anagomba balaa. Anasema kwa nini umechemsha chai mpaka imekuwa ya moto kiasi hiki? Sasa mimi nitakunywaje? Akamwagia ile chai ya moto kifuani. Kuna watu wana roho mbaya, ni hatari. Chai ya moto kiasi hiki unamwagia mtoto mwilini. Wanafunzi wenzio wakiwa darasani, anaenda anafika. Leo amechelewa balaa.
Anaambiwa nenda ukakae kwenye kiti. Yule mwanafunzi mtukutu ambaye huwa anapenda kuwakejeli wenzie akawa anamcheka Ana, huku akisema eti Ana amefanana na nguruwe, tena mbele ya mwalimu. Enjo kashafika kumsaidia mdogo wake, akakivuta kile kiti cha Keti. Keti anataka kukaa, anajikuta anakaa chini, wenzake wakawa wanamcheka. Ana kwa aibu akatoka darasani mbio. Ni baada ya kuona amedhalilishwa. Mwalimu Elena naye akawa anamfuata kwa nyuma ili ambembeleze arudi darasani. Mtoto ana mateso huyu basi tu, akiwa nyumbani shida, akiwa shuleni napo ni shida vile vile. Kwa mateso haya ndio maana dada yake aliamua kujinyonga tu. Elena anajaribu kumuomba Ana arudi darasani, lakini Ana anakataa. Elena anamuuliza Ana, ni kitu gani leo kimetokea nyumbani kwenu, naomba uniambie. Ana akachola mchoro fulani hivi akimaanisha wazazi wake leo hii wamemng'oa meno, na sio kwamba eti alikuwa na shida ya meno, la hasha. Elena anasema usijali, mimi nitakusaidia. Elena anakuja kumwambia mwalimu mkuu kuhusu swala la Ana kung'olewa meno, lakini mwalimu mkuu haoneshi kujali hata kidogo. Anasema wao kazi yao ni kufundisha, mambo mengine ni mambo ya kifamilia zaidi, kwa hiyo hawatakiwi kuingilia mambo ya familia za watu. Elena anaiba namba ya simu ya mama Ana kwenye ofisi ya mwalimu mkuu na kisha anampigia mama Ana huku akijifanya yeye ni mwalimu mkuu. Anauliza ni nini kimempata Ana, mbona mdomoni mwake hamna meno matatu? Mamake anasema kwamba eti Ana alijikwaa na kuanguka ndipo akapoteza hayo meno matatu. Mama Ana anaogopa kusema ukweli, lakini Elena akashajua nini kinaendelea kati ya Ana na wazazi wake, kwa hiyo adanganyiki ng'o. Kuna siku mamake na babake Ana walikuja shuleni kuongea na mwalimu mkuu kuhusiana na mambo fulani hivi. Sasa ile wanaondoka tu, kumbe Elena alikuwa nje anawachora tu, anataka wafuatilie ajue wanapoishi. Wanaondoka naye anawafuata kwa nyuma, akawafuatilia hadi akajua wanapoishi. Anafanya hivi kwa sababu alishaahidi kumsaidia Ana, hivyo hataki kuvunja ahadi. Asubuhi na mapema Ana anaamka na kutoka nje, anaelekea kule kuna nyumba yao nyingine ambayo ni chakavu na ikaliwi na watu. Ni kule ambapo dada yake alifungiwa na baadaye akaamua kujinyonga, na hii ndo kamba ambayo dada yake aliitumia kujinyonga. Ana akiwa humu anajishangaa anaweza kuongea, anasema dada, kwa nini uliniacha peke yangu? Mimi nahitaji tuwe wote dada, nimechoka mateso ya hapa nyumbani dada. Ili anataka kuondoka, mara dada yake anatokea. Anasema kama unataka usiendelee kuteseka pale nyumbani, basi ni lazima tuhakikishe tumelipa kisasi kwa kile ambacho alitufanyia. Ana anasema hapana dada, mimi naogopa, siwezi kuua. Dada yake anamtoa oga mdogo wake, anamwambia usiwe na shaka kuhusu hilo. Anamwambia unachotakiwa ni kuniruhusu mimi niingie ndani yako kisha nikamalize kazi. Mara sauti ya mama yake Ana inasikika huko nje ikiita Ana, Ana, Ana. Kuna watu hapa duniani raha yao ni kuona watu wengine wanateseka muda wote. Wazazi wake na Ana wakamchukua Ana na kumpeleka mbali kabisa huko kwenye kibanda fulani hivi kipo katikati ya pori. Wakamfunga minyororo na kumwacha akae huko kwa siku kadhaa, hamna kula wala kunywa. Wanaondoka tu, huku nyuma dada yake ameshafika kumsaidia mdogo wake. Dada yake anasema kama nilivyokuambia mdogo wangu, mpango kazi wetu ni ule ule. Wewe ni ruhusu mimi niingie ndani yako kisha nikawasambaratishe mioyo yao, na kama tukiendelea kuchelewa basi wao watakuua wewe. Ana akakubali dada yake aingie ndani yake. Chapu bila kuchelewa dada yake akazama ndani. Mambo yamekuiva, watoto wanaenda kulipa kisasi kwa wazazi wao. Wazazi wa Ana wakiwa wanaongea sebleni, Ana huyu anaingia ndani. Wanashtuka kusikia mlango umejibamiza. Babake anachungulia nje au ni mtu. Mara wanasikia alamu inalia chumbani kwa Ana. Wanaingia kuangalia wao ni mtu. Eh? Wakahisi atakuwa amejificha kwenye kabati la nguo. Ile babake anafungua tu kabati, bisu likapita kwenye kolomeo la mzee. Kuisha habari yake. Mamake kuona hivyo akachanganya kwato kujiokoa. Ana yupo bampa tu bampa na mamake, lazima hakikishe naye amekufa. Mamake kaja kujificha huko store. Ana naye akazama huko huko store. Anamkuta mamake ametoa mimacho kama kaona mzimu. Hakuwa na msalia mtume, akachinjilia mbali kolomeo la mamake. Na huu ndo mwisho wa bwana hili. Chao.